Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jambo la 15 ukiwa nalo Mwenyezi Mungu atakupenda ni uwe mpole kwa matendo yako na maneno yako. Na sifa ya upole ni sifa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mpaka Mwenyezi Mungu akamwambia, walau kunta fadhan ghalidha alqalbi lamfadhu min hawli, ungekuwa na msusu wao wa umoyo basi watu wote wangekukimbia, lakini kwa kuwa ni mpole watu wamekubali. Kwa hivyo na sisi tuwe ni wapole kama vile kiongozi wetu alivyokuwa mpole, na tutakapokuwa wapole tutapendwa na Allah, kwa sababu mwenyewe Bwana Mtume Muhammad asema, inna Allaha yuhibbu rifqa fil amri kulli, Mwenyezi Mungu apenda upole katika mambo yote. Kwa hivyo tuwe wapole, isipokuwa tunapokosea tufanyeni haraka kutubia, tunapokuwa tunataka kuoa basi tufanyeni haraka, tumepata kumoa tumoe, na yule ambaye kwamba anataka kuingia kwa Uislamu afanye haraka aingie kwenye Uislamu. Lakini tena aliobakia yote tuweni wapole ili tupambe na sifa ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu qatakum ila liqa, fa shukran jazila, wa salamu alaikum wa afwa minkum.